Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Boncena aka Malila Boy au Boniface. Nataka niwaoneshe kwanza. Hii ni unaona ni certificate ya kuhitimu masomo ya sanaa Tanzania. Anasema the National Arts Council BASATA Certificate of Attendance. This certificate is about Boniface Anania Mwambyalo has performing arts course and tarehe 13 mwezi wa 3 2007. Hayo mambo ya art. Na hii pia hii ya VETA, mambo ya tailoring, ubunifu, mwanamitindo mimi. So I have many things to I study. Hiyo ya mambo ya BASATA. Tunakuja hii pia ni vile vile Zanzibar, nilifuzu kozi fulani nikapewa kutokana na kipaji changu. Ya kipaji changu. So kitu ambacho nataka kuongea hapa mtanielewa tu kuhusiana na mimi. Na huu mwaka 2007 umeona hii picha ukiona hapa niko na nini, mambo ya fire Ujerumani. Ujerumani panaitwa Hamburg. Nilienda kuitangaza Tanzania. You see this, hii ni nini? Wanaita nini sijui hizi mnaita nini? Ujerumani. Nilienda Ujerumani mwaka 2007. You see? Nikiwa nipo hivyo young man, young kidogo. Na hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa BASATA, cheti cha usajili cha kuendesha shughuli za sanaa. Umeona? Cheti cha kuendesha shughuli za sanaa. Okay. Na hii hapa ni kibali cha kuendesha shughuli za sanaa, yani BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Na hii hapa ni BRELA, Nimejisajili BRELA. Jina langu Boncena Got Talent ni nani na hao mashahidi wangu hivyo. Niko kihalali. Pia ukicheki hii hapa pia ni tini namba ya shughuli zangu za sanaa. It's mean nipo kihalali kabisa kwenye kuendesha shughuli zangu za sanaa, na maana nalipia kodi vizuri na kiuhalisia hivi ndio unavyotakiwa kuwa msanii. Kitu nataka kuongelea, watu hawajuagi kuhusu sanaa, wanachukulia watu wanafanya fanya. Bro, mimi nimesoma kabisa, mimi ni professional, mimi na uwezo wa kufungua hata chuo cha sanaa nikawafundisha na nikafundisha na kufundisha tena. Najua vitu vingi sana. Kitu ambacho kimefanya nifanye hii video ni baada ya kuona nani ya Marioo akizungumza kuhusiana na watu wa tuzo. Kuna tuzo zimeandaliwa kuhusu Tanzania Digital Content Creator mfano. Wana tuzo nyingi kwenye ile ya Tanzania. Nazungumzia neno Tanzania. Tanzania. When I say Tanzania, nilivyoenda Ujerumani, bahati mbaya hapa hichi sio Kiingereza, hichi ni Kijerumani. Sawa? Ila hapo neno Tanzania unaliona. Umeona hii? Unapomaanisha neno Tanzania, it means ni Watanzania wote that know that thing. Watanzania wote. So kuna tuzo nimeona kwa watu ma content creator, ma comedy. Sasa kuna mtu unakuta anashindanishwa na mtu ambaye sio same. Let me say Clam Vevo category aliyoweka content creator. Kuna ma content creator wanafanya vizuri kama Clam Vevo. Wanafanya vizuri, achana na mimi kwa sababu kuna watu kila mtu na nyota yake, kila mtu na nani na nyota, nalenga heshima ya mtu. Ukiangalia Clam anatazamwa na watu wengi, ana watu wanamtazama. Unaenda kumshindanisha Clam na mtu anafanya content za mambo ya mbuga za wanyama. Serious. Unamshindanisha Clam na mtu anafanya content za mapishi. Serious. Unamshusha mtu. Hapo sio ushindani. Clam Vevo ana watu ambao anabato nao, mnaona hata kwenye mitandao wengi tu. Kuna watu akina Bailamu wapo wanafanya vizuri mtandaoni, wanaitangaza Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Mtu ana subscriber 1000, unaenda kumshindanisha na mtu ana subscriber milioni 1. Serious. Serious. Alafu content tofauti. Bro, mtu anacheza mpira, mshindanishe na mcheza mpira. Huwezi kumshindanisha mcheza mpira na mtu anayeuza nyama. Jamani, tuweni serious.
Watu tumepoteza miaka mingi kuhusiana na hichi kitu. Watu tumesomea hichi kitu. Tunafanya, this is a life bro. Okay. Sawa, labda tufanye. Ni bora msiseme apigiwe kula mtu. Uweze kumfanya eti watu wanapenda Clam anatakiwa. Okay, sisi watu wa kuact mnamtenganisha category zile zinazofanania. Mfano, so comedy, content zinazofanana. Ili Clam awe bingwa, anatakiwa abato na watu wa level yake ambao wanashindana, hata yeye anakuwa na happy. Hapo ni sasa tu mumpe tu, msimshindanishe. Hivyo mnamshusha mtu. Ni vizuri kwa mtu asiyeelewa, anaona this is nimeteuliwa, anapewa tuzo. Bro, tuzo ni heshima. Tuzo inachukuliwa pale kwenye ushindani wa maana, ule wenye bato. Wakina Bailamu, wakina Kicheche sijui, watu kibao. Mimi mfano, unasema content creator. Mimi nimefanya content ya America Got Talent, nime create sing, yani genius, nimeumiza kichwa bro. Mimi nimesoma, najua kitu ninachofanya. I'm not loser. I'm not comedy kwamba eti nafurahisha watu. I doing this for profit. Nimefanya video zina milioni 4, YouTube milioni 5, na video nazungumzia utalii wa Tanzania. Nimeleta watalii zaidi hata 10,000. Sijapata kitu chochote kutoka Wizara ya Utalii kwa sababu I doing for my country. I love my country bro. Ninapomaanisha Tanzania, mimi sijaanza leo kuhusiana na Tanzania. Labda you don't know me. Let me show you. Nimesafiri nchi miaka hiyo. Maybe you don't know me bro. Understand? Issue ni kwamba mimi niliwacheki wale waandaaji wa digital nikijua ni serious tuzo. Unapoizungumzia Tanzania inamaanisha Watanzania kuna washindani, kuna watu hapo mikoani wanafanya vizuri, mtikao mfanye takwimu, mnawachukua wote, mnaweka, mnawashindanisha. Unamshindanisha na mtu hata hajulikani. Jamani waandaaji, msifanye vitu kwa ushikaji. Vitu msifanye kwa familia. Yaani unapoandaa kitu, unapozungumzia Tanzania inamaanisha ni Tanzania nzima. Jamani, msichukulie neno Tanzania kwa udogo. This is a country bro. Unapoanza kitu kwamba ni Tanzania nzima, alafu unakuja kumshindanisha mtu na mtu ambaye anafanya content za wanyama. Ha? Na sijui anafanya nje tena, mwingine anafanya tu za nini. Labda mngefanya kama ni za utalii hapo sawa, mnamweka, lakini haendi huko. Eh? Bro, sina wivu, sina chuki. I have started, nafanya kitu sanaa ili iwe kubwa. Clam anapokuja kushindana na mtu wa mtu wake, wa rika yake, wa level yake, wanaofanania, wanaobato nao, ana feel ameshinda. Hata asiposhinda, akishinda ni kwamba anaona yes, I'm big. Unaenda kumpa mtu ana subscribe buku, unamshindanisha na Clam kweli? Mmemdharau dogo bana. So fair, hizo sio. Wawekeni watu. Mimi na content zile za America Got Talent, mlisemaga kama nazingua na edit, zile ni serious. Huwezi kufanya hata wewe. Angalia, fanya na wewe upate mamilioni ya viewers. Akili kwa sababu ya nchi yetu. Leo mtu anakuja kama eti comedian, huwaoni wengine. Watu wale wale ambao nyinyi mna namba zao za simu, washikaji zenu ndio mnawaingiza. Kama ni tunzo, and then wekeni family ushikaji awards, ushikaji awards. Msiseme neno Tanzania. Unaposema neno Tanzania, sisi ambao ni Watanzania wenyewe, wazalendo, tunaipenda nchi yetu. Bro, sisi ni wazalendo, tunapenda nchi yetu, tunahitaji vijana wa Tanzania, hata kama sio mimi mtoto wangu, watoto zangu. Mnavyovianzisha hivyo vinaleta, vinalisi. Hiyo ndio mifumo ambayo Diamond alijitoaga kwenye hizo tuzo za kipuuzi. Ndio mambo hayo hayo Diamond alijitoa kwenye tuzo za kipuuzi. Kwa sababu huwezi kuwaweka watu wako ambao nyinyi ndio mna namba zao, mna chati, ndio washikaji, ndio mnasema nini, mnashindanisha. Tupeni vigezo kwamba hizi tuzo zinatangazwa watu fulani, natakiwa kuna wagombea, kuna tuzo za aina fulani. Mnakuja tu majina ameingia, afu mnaweka neno Tanzania Awards digital. Mimi nina watu wananifuatilia. What you think about me? Kwanza mnashusha watu. Msiweke kwamba think about content creator. I create Boncena Got Talent, America Got Talent. I use many people coming to Tanzania. Nimewaleta Watanzania watalii wengi kuja Tanzania kuona utalii. I not get anything from you guys because it's not kwamba eti nilikuwa nataka hicho kitu. No. But what I needed kwamba dunia ijue kuna nchi inaitwa Tanzania. Nimetangaza utalii Serengeti, Ngorongoro. Watu wamekuja, they are believing kwamba that is a content creator. What do you know about content creator, bro? You know meaning of content creator? 2019, 2020, 21 zile zinatembea vizuri mtandaoni. Clam, Bailam, Kicheche, Sijui wakina nani wanafanya vizuri mtandaoni. Let's say kama mimi sasa hivi video ziko trending kila siku. What do you know about content creator, bro? Mheshimisheni Clam, ametazamwa na watu wengi, ana watu ambao wanamkimbilia kwa nyuma, wanakimbizana naye, awashinde wale. We Clam ana subscriber milioni 1 bro, milioni 1 unamshindanisha na mtu ana subscriber 500, 1000, ana viewers 200. Serious? Mbona mnamdharau watu jamani? Tuna watu kuna watu tumewaajiri kwenye hizi nani zetu, project zetu, tunalipa, tunalea familia, tunalipa ushuru serikalini, tunasaidia taifa vizuri, tunalipa. Clam ana watu wengi wanamtegemea, analipa wale watu. Leo unamshindanisha, hiyo sio tuzo. Kama mmempa tuzo ya heshima, mpeni ya heshima, mtake watu wamvote. I'm not minded. Sipo hicho, samani kwa waandaaji kama nimeongea wrong, I'm so sorry, but we need real project inayoendesha mpaka jasho zinanitoka. Eh? Tunahitaji ukweli, watu wawe proud na kitu mnachokiandaa. Ndio maana Diamond alijitoa, I swear to God. Nilikuwaga sijui kwa sababu gani. Wewe huwezi kusema Tanzania, Tanzania bro, hivi mnaichukuliaje? This is a country. Kuna watu wanaamini hii Tanzania, alafu unakuja kumuona kuna watu ambao hata siwajui, maskini ya Mungu. Unamshindanisha na mtu, sio kwamba mmekosea kuwaweka wao, mwaweke kwenye kategori zao, wale kuna vitu vyao. Jamani, nimesoma mimi sanaa, sijibabaishi. This is unaona hii Bagamoyo, Tanzania bro. I travel country for my country. I present my country for other countries. I know about me. Fuata hii story bro. I'm not a loser. Msinione hivi nafanya fanya vitu mtandaoni mkaona this guy is joke. No, I'm a genius bro. What I say, I say for big point. Mnamshusha mtu, hamumheshimishi mtu. Huwezi kumshindanisha Clam na mtu ana subscribe 1000 alafu mtu anafanya content ya mbuga za wanyama, content za kuoji. Unamshindanisha nini sasa hapo Clam? Eh? Clam atakiwa ashindanishwe na watu wa the same yake. Sio hata mimi, hata nisipokuwepo, lakini heshima yake. Msiseme anashindana, tumpigie kula na mtu ambaye haendani naye. Siwezi kupiga kula. Mpeni tu kama tuzo ya heshima. Afu hapo ndo mtakamumpe labda huyo mtu wenu tena ashinde aonekane. Jamani, tuzo ni heshima. Tuzo kama ni tuzo ya heshima, mpeni dogo tuzo ya heshima, msimshindanishe. Sina wivu, nataka heshima ya mtu iwepo sehemu yake. Nobody know kwamba Clam anafanya vizuri mtandaoni. Kuna watu wanafanya vizuri mtandaoni, wapo type yake Clam, washindani wake Clam. Clam anatakiwa aweke kwenye category ya washindani wake. I'm big, avimbe bro. Sasa hiyo tuzo gani? Yaani mimi niende kushindanishwa na mtu anafanya content za mbuga za wanyama? Mtafute wa content za wanyama kama Tanzania Safari, kuna mtu content mwingine kule, mshindanishe na yule. The same. Clam anafanya acting, find people of acting all. Washindanishe. No matter na subscriber wangapi, no matter, ila the same job. Huwezi kumshindanisha jeshi la Urusi afu na kwaya ya KKT. How? Ushindanishaje kwaya na jeshi? Bro, how? Are you serious bro? You know about what are we doing? Unajua ni vitu vingapi tunapoteza, vitu vingapi tunafanya? Afu mnakuja mnafanya simple tu. Yaani mimi niliwatafuta wale wote nikijua ni tuzo za maana. Nikataka hadi kujoin, nikasema jamani, mnaingiaje kwenye hizo tuzo? Sasa kuja kuanza kuwafuatilia washindani. Jamani, kama kuna kasoro tunazo, mnachukia au hatuendani na nyinyi. This is our country bro. Hizo nafasi mlizonazo msizitumie vibaya. Angalieni wa Nigeria, angalieni wa Kenya. We respect people wanaofanya sanaa. Msanii ni kioo cha jamii. Msanii anaitangaza Tanzania. Msanii anaheshimisha nchi. Msanii ana uwezo wa kufanya lolote katika nchi likaleta taharuki. Respect them. Ona Marioo alikuwa anaongea kwa uchungu. That is a real guy. Understand bro? Mimi naongea sio kwamba na mind. I want to make you people clear. Kama serikali ndio inatoa vibali kwa watu waandaa tuzo kwa upande mmoja, samahani serikali yangu, mnakosea. Wapeni masharti mazuri, wajue nini maana ya neno Tanzania. Tanzania sio ghetto bro. Tanzania is a country. The many people. Respect that name. Respect that word. Huh? Zanzibar kuna watu Wanafanya content. All people, wachukueni wale wote. Tanzania, neno Tanzania. You know meaning of Tanzania, bro? Au mnachukulia hizi kama ni content mnafanya kwa ajili ya kupiga dili tu, mpige mahela, mnasema msiweke neno Tanzania. Kuna watu tuko humo, we are struggle many years, bro. Nipo kwenye sanaa since this year, you see this, you see this year, understand? 2007 nimehitimu. Imagine niko class miaka mingapi? This is me, you see this, this is me, boy. Understand me, boy? Huh? Respect what we do. Country, respect. Kama kuna watu mnaenda kifamilia huko, that is okay. This is your deal. We don't care about that. We need, because we are struggling for ourselves, understand? But when you mention our country for stupid things, it's not fair. It's not okay, bro. I don't like it. Mimi hata nisipopewa tuzo, lakini heshima yangu najua ipo. Kuna watu that know who I am I, bro. That know who am I. That know. Respect what people are doing. Mimi kilio changu ni kwamba huwezi kumshindanisha Clam na mtu ambaye anafanya mbuga za wanyama, unamdharaulisha dogo. Clam ana subscriber milioni 1 point something, anatazama na mamilioni ya watu. Unamshindanishaje na mtu ana subscriber 500, 1000 na viewers 400 400? Unamdharaulisha dogo bana. Kwa hiyo unataka kuwapandisha watu kupitia jina la Clam. What the happen? What the wrong with you people? What the wrong with you? Huh? Tuzo ziandaliwe kwa heshima. Clam mdogo wangu, sorry, usione kama nakuonea wivu. What I make here, I make for you to be respected. Mimi nifanye content, nobody respect me because I promote my country. Because kuna watu walikuwa wanataka kunitumia vibaya. Nilivyokuwa against now, they're not talking about me. I know that shit. But it's okay because I'm a genius. I know what I'm struggling. I'm not drinking alcohol. I'm not a smoker. I'm not doing that. But you see what I'm going. I'm growing up because I'm a genius. I'm studying for my country. Nimepata elimu kutoka nchini kwangu Tanzania. Ukinibania kwenye sanaa ya maigizo ya kuimba, I'm gonna tell this. You know this? This is VETA. Understand, bro? This is ni VETA hii. VETA Dar es Salaam. Unaelewa sijui tailoring. You know meaning of tailoring? Huh? I'm a genius. Ukinibania huku natobolea huku. I'm not a loser, bro. What we need respect for our people. Vijana wanaofanya vizuri. Juzi nimetoka kuongelea video kwamba watu walipwe vizuri mtandaoni, serikali tusaidie, ma content creator tulipwe. Leo anatokea mtu anamshindanisha mtu anaweka gharama nyingi kwenye video zake, maskini ya Mungu. Ana watu kibao. Clam, hiyo sio tuzo ya heshima. Wanakudharaulisha. Huwezi kushindana mdogo wangu na mtu ambaye wewe umemzidi kila kitu. Hapo ni dharau. Hapo wakupe kama tuzo ya heshima, wasikupigie watu kula. Wao sio type yako. See you get me point. Kutoa comedy, content creator wakina Steve Mweusi. Sawa, umemweka kwenye comedy kule, it's okay. No, I don't mind. But Steve Mweusi takiwa shindane na kina Clam huku. You understand? Huh? Kina Steve Mweusi takiwa weko kina Clam, wakina Ndalo wale. Many people. Content creator. You understand? Wale cheka tu wanaingizwa kwenye labda macomedy hawa. Cheka tu ile nini nzima content creator wale wa YouTube. Si unanielewa point yangu? Respect people. Don't mention, yani mmeweka zigzag. Huwezi kushindanisha football na netball. How come, bro? Who gonna win? Who? I don't know people, what are you talking? Hata tu guys, are you serious, bro? Huh? Are you serious? I know mtanimind, mtaona na jealous. Niliwatafuta hata Instagram yao. They're gonna say yes. Nikijua ni real, because we need respect. We don't need money. We need respect because people we are tunaitangaza nchi. Unanipa moyo hata watu wangu walioko nyuma wanaona mimi role model wao, wanaelimika, wanaona that bro was gonna win this thing. Inakuwa na nguvu. Ndio maana tuzo zenu zinakuwaga hazina nguvu. Watu hawaposti. Hawaona viral nazo. Watu wanaanza kutafuta tuzo nje ya Tanzania. Kweli serious? Bro. Mheshimiwa Waziri Mwana FA, tafadhali kaka, tunaomba tusaidie kwenye hili, mwe mnaangalia kama mnawapa watu vibali vya kuandaa vitu wasimesheni country. Hemu mujue thamani ya nchi jamani.
Nchi yetu kwanza isichukuliwe hizi. Hii ndio nchi pekee ya thamani duniani. Kwa hiyo watu wake pia ni wa thamani. Respect bro. Msichukulie hivyo mnavyotuona kwenye clips, mnachukulia lake zake kidogo. Kwanza mimi ni mtu mzima na akili timamu. We imagine nitoka kipindi hichi mimi, wewe bado utakuta hata huko unasoma shule. Mimi I'm fighting life. Na hustle na life. You understand? You understand? I'm a baby boy, but I'm not like a kid, but I'm a genius. Understand bro? Kuweni serious. Hicho tu. Muwaweke watu kwenye sehemu sahihi. Mi sidhani eti mi hata sijui eti kwa hizo kwa ushindani huo. Mi hata wachukue mara 10,000 sistuki. That's stupid thing. Fanyeni kama ni biashara mmeandaa kwa ajili ya show maalum, mnataka labda mmeshindwa kumpata labda Clam kwenye special appearance, mnataka waje watu wenu waje ili muingize hela, it's okay. Lakini msitumie Tanzania kwa sababu mna mention inaenda mtandaoni. Mne nini? Amemshinda nani? Nani? Wakina Bailam wanafanya vizuri huko. Wakina nani hao wote wa mtandaoni? Wengi sana vijana wanajituma. Aro. Kicheche wale kaunti kubwa zina kidogo ule kwenye comedy amumweke sijui sijajua. Lakini kaenda huko hadi Makongwa ile kutoka tu nje ya Tanzania mtu anafanya anaitangaza Tanzania. Haijalishi mtu ana mapungufu gani. Angalia talent yake, no matter uelewani naye kiasi gani, kazi yake, deal na kazi yake. Don't attack people for personal issue. Don't. Personal issue with business different, bro. Okay? Yeah. Walionielewa wamenielewa. Olo ni olo, msinichukulie poa. Bro, mimi sio wa mchezo mchezo kuhusu sanaa. Najua ninachokifanya, mimi ni msomi, naelewa. Kwa hiyo msituone na jamaa yule. Ndio maana unaona kazi zangu muda wote ziko trending. Sio simple. Mindset okay, active. Understand? Huh? Understand, right? Yeah. Na sweat because of you guys. You don't care about people. You don't care about people what they are doing. Watu tumeajiri vijana wengi. Kuna watu wangekuwa vibaka. Kupitia mimi wanategemea mimi nipambane ili wao wasaidie familia zao. You don't care about that thing. Vijana wangapi tumewatoa kwenye mazingira magumu hapo? Angalia Clam watu walionao kwenye kambi yake. Unaenda kumshindanisha na jamani, mpeni kama tuzo ya heshima, msimshindanishe. Jamani, msijisumbue. Kwenye sijui eti mtu mnampigia kura mtu ambaye sina for what? What creator? What the meaning of creating? I create thing big in this world, happening worldwide. Never people say that. Even you people under making that shit. But you know what I'm doing. Huh? Nilifanya content kubwa duniani, different. Lakini nimeitangaza Tanzania yangu. I'm proud of it. Hata people that born today, they're gonna see it. Because they are living, it's living forever. Even me, I pass away. Okay? You need to respect people. I'm sorry kama nimewadisappoint, no matter what.